Ngoma ni nzito ndani ya kikosi cha Simba kutokana na wachezaji kuongezewa dozi ya maana ili kuwa fiti kwa ajili ya mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly unaotarajiwa kuchezwa Uwanja wa Mkapa, ikiwa ni hatua ya robo fainali Ligi ya Mabingwa Afrika. Ipo wazi kwamba ndani ya Ligi Kuu Bara safu ya ulinzi ya Simba haijawa kwenye ubora katika ulinzi ndani ya timu ambazo zipo ndani ya tatu bora msimu wa 2023-24, ikiwa ni namba 1 kwa timu iliyoruhusu mabao mengi ambayo ni 18. Selemani Matola, kocha msaidizi wa Simba, amesema kuwa wanatambua makosa yaliyopo, jambo ambalo linawafanya wafanye kazi kwa umakini kuelekea mechi zijazo kitaifa na kimataifa kwa kuongezea wachezaji wao dozi nyingine. Unaona, kwenye mechi ambazo tunacheza tunapata ushindi na wakati mwingine tunawapa ruhusa wapinzani kutufunga. Huwa tunaongea na wachezaji kuongeza umakini kwenye mechi zote na tutaongeza dozi nyingine kwenye uwanja wa mazoezi. Kikubwa ni kuwa makini kwa kuwa mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Kuelekea kwenye mechi zetu zijazo, tuna imani tutakuwa imara. Hilo linawezekana kutokana na wachezaji kujituma na kutimiza majukumu yao kwa ushirikiano. Kikosi cha Simba baada ya kucheza mechi 19 ndani ya ligi ni mabao 18 ukuta umeruhusu, ikiwa ni namba 1 kwa timu ambazo zimefungwa mabao mengi ndani ya tatu bora msimu wa 2023-24. Mchezo ujao kwa Simba ni wa Ligi ya Mabingwa Afrika, itakuwa dhidi ya Al Ahly unaotarajiwa kuchezwa Uwanja wa Mkapa Machi 29, na ikumbukwe kwamba Al Ahly tayari washawasili ndani ya jiji la Dar es Salaam wakiwa full package. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.